So iko hivi, unasema babako amekutumia 250. Eh, amenifulizia 250. Na wangu amenitumia 300. So hii yote inakuja 550. So tukitoa tithe tunabakia na ni hivyo basi, usinichape basi, tufanye hivi. Hapa 40% inaenda kwa chakula. Eh, buda, kwa unataka kununua kule pesa yangu.
Hai.
Basi 60% ndo ya chakula. Hiyo 40 inabakia ni ya nini? Ai, si vitu zingine kaa tishu, kiberiti, chumvi, sukari. Buda, ni lazima utumie tishu.
My God.
Kwani wewe ni mnyama, tutaishiaje kama panya na tishu nyumbani?
Sawa.
Sawa basi, hiyo ni mbao. Next.
Lazima
Lazima tununue kiberiti na kuja na Firestones. Next. Chumvi. Hiyo nikiingia tu kwa hoteli yoyote natoka kaa nimejaza mifuko. Next. Sawa, sukari. Jirani ni Mkisii, so hiyo ni dufia tu na miwa kaa kamesonga. Na unga ya ugali. Kusiaga mahindi kilo moja ni 15. Sasa ndo naelewa kwa nini umetumwa 250 kushikilia mwezi mzima. Usicheze umuhimu ya kulelelewa msituni. Ni sawa, sisemi kitu. So hii mwezi ikisha kunafaa kwa hadi na change. Sina maoni secretary, as you say. Haya, nisaidie 5 nikanunue sukuma. What?